Promover TV, a home of testimonies.
Wito wangu ni jukwaa la watumishi wa Mungu wakielezea vile ambavyo waliitwa kwenye kazi ya Mungu. Wachungaji
Sasa imagine unaendesha gari ya abiria, alafu unasikia sasa ni wakati wako wa kusimama.
Kwa maana ulikuwa ni dereva wa mabasi.
Yani nilikuwa dereva, nikawa nasikia yani ile hapo na abiria, alafu unasikia sauti unawatoa Muleba unakuja Geita.
Hapo umepakiza abiria. Unawatoa Muleba.
Sasa unashangaa kwamba unaanza kusikia sauti wakati unaendesha gari kwamba sasa ni wakati wa kusimama kunitumikia.
Siku moja nikaona maono, maono sasa haya ni maono. Nikaona mwanga mrefu sana, mwanga mkubwa sana umetoka juu mbinguni. Usijue kwenye usingizi, mbinguni. Umeenda mwanga mrefu kabisa.
Ile inaenda alfajiri ile, nataka unitumikie. Alikuwa ni Mungu ananiita, nataka unitumikie. Nilipoamka kwenye usingizi nikaanza kuwaza sana, hii sauti imetoka wapi? Nimelala peke yangu, hakuwepo na mtu. Nataka unitumikie, nataka unitumikie. Karibu mara ngapi? Mara tatu.
Sauti niliyoisikia mimi, anaona mara nyingi ya kujifunua kwa mtu, lakini mimi alisema tu kwa sauti ya kawaida tu, alafu nikasikia amani ndani ya moyo wangu kwamba ni Mungu anazungumza na mimi.
ni kila siku ya Jumatano na Jumamosi kupitia chaneli yako ya Promover TV. Wito wangu, hili ni jukwaa la watumishi wa Mungu.
Asante sana. Mungu mwema, Mungu mwaminifu. Na leo ni siku nyingine Mungu ametupa kibali kuwepo hapa kwenye Wito Wangu. Nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia kipindi cha Wito Wangu. Yako mengi tunaamini unabarikiwa nayo na unajifunza nayo pia. Kwa hiyo unatupa nguvu ya kuendelea kukuletea vipindi bora kabisa ambavyo vinaruka kupitia Promover TV. Kwa hiyo kwa leo pia tuko na kipindi cha Wito Wangu na tuko na mgeni mwingine kabisa ambaye Mungu pia amemwita katika eneo la uinjilisti na kalama zingine huko Mungu ameendelea kumfunulia. Kwa hiyo tutayafahamu haya yote kwa dakika zisizozidi 30. Tutafanya mazungumzo yetu mazuri kabisa. Wewe ambaye unatazama kwa mara yako ya kwanza, karibu sana kwenye Wito Wangu, na tunavyo vipindi vingi sana hapa katikati ambavyo vimeshakutangulia. Kwa hiyo kama unayo nafasi unaweza ukapitia pitia vipindi mbalimbali. Tunakuwekea hapo kwenye maelezo, kuna linki za vipindi mbalimbali ambavyo vimeshapita vya watumishi wa Mungu wakielezea vile ambavyo Mungu aliwaita katika maeneo ya utumishi. Kwa hiyo Wito Wangu imekuwa na episode za kutosha kabisa. Kwa hiyo karibu tena leo kwa mara nyingine tena. Kama ni kwanza unatufuatilia, mimi naitwa Pasco Kadushi, wengi wananiita PK, na yule anayesimamia pamoja sauti pamoja na video yeye anaitwa David Lukangala, na mhariri anaitwa Jacktan Msafiri. Basi karibu sana, tuko na mtumishi wa Mungu hapa, mwinjilisti.
Mm.
Atatueleza majina yake kamili, anaitwa nani. Mtumishi wa Mungu, ubarikiwe Bwana.
Amina, amina,
Nafurahi sana kufanya mazungumzo na vijana ambao mmeona kwa Yesu kuna lipa, mmeona kwa Yesu kuna thamani, mmeona mwekeze muda mwingi sana kwenye kuihubiri Injili mkiwa bado vijana.
amina.
Kuna pahala napita sehemu unakutana na wazee wanasema umri kama wako unamjua Yesu, uliugua ama ulirogwa au kuna vitu gani vilitokea.
Au kuna jambo gani lilitokea?
Ile unafanya jambo jema sana.
Ndio,
Nilitamani sana ningekuwa na umri kama wako nimjue huyu Yesu, lakini umri umeenda sasa, nashindwa kuyafanya yaliyo ya Mungu.
ndio.
Mungu akubariki sana.
Mm. Amina, ubarikiwe sana pia.
Majina yako kamili ni nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Yona Asheri Nasania. Kabla ya kupata jina lile ambalo sasa ni jina la wito, majina yangu yanajulikana kwenye vyeti vyangu.
Ndio.
Majina niliyopewa na wazazi wangu ni Yona Asheri Nasania. Yes, yes.
Okay, sawa. La huduma unajitaja kwenye huduma mwinjilisti, ama ikoje hii?
Sasa nikienda kutambulisha jina langu la pili, hapo sasa ndo tunapata ule wasifu.
Okay. Yeah, okay.
Mimi kwa upande wa huduma, kwa namna ambayo Mungu ameniita kwa kipindi hiki na nyakati hizi, ninaitwa Mwinjilisti Amethisto Asheri Nasania. Yes.
Okay, sawa. Ninaposoma kwenye Waefeso pale kwenye 4 kwenye zile kalama pale na kuona na wewe upo.
Ndio. Ndio.
Na kwa nini ni mwinjilisti
Unajua kwenye swala la wito, kwa namna fulani, ili uweze kuelewa wito, basi lazima ukutane na aliyeitwa.
aliyeitwa?
Yes, kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka Biblia yenyewe inatupa mwongozo.
Ndio.
Lakini kama haitoshi, Biblia peke yake haiwezi kukufunulia kwamba wewe Mungu amekuita kumtumikia katika eneo gani.
Ndio.
Na ndio maana tunavyozungumzia habari za wito au habari za ofisi, tunazungumza swala fulani ambalo ni kubwa sana, ni pana. Ni swala mtambuka kwa namna fulani ambalo sasa kwa namna ya kipekee Mungu anajifunua kwa mtu husika kulingana na kitengo au tuseme kulingana na eneo ambalo Mungu amemtaka alifanyie kazi. Na ndio maana ninavyosema mwinjilisti, maana yake niliona kwamba Mungu anahitaji nimtumikie katika eneo hilo. Na si tu uinjilisti kama tulivyotangulia kusema awali, ni kwamba kuna namna nyingine ambayo Mungu huwa anaendelea kujifunua kwa namna ya kitofauti kidogo. Kwa sababu tunapozungumzia huduma, huduma ni ofisi.
Sawa sawa.
Na ofisi mpaka ukabidhiwe ofisi, basi Mungu mwenyewe huwa ameridhia. Maana vipawa pamoja na huduma Mungu anaviachilia kama jinsi yeye apendavyo. Wala hakuna mwanadamu yoyote au mtumishi yoyote ambaye anajipachika ili kupata maslahi fulani au kujitambulisha kwa namna fulani katika jamii.
Okay.
Lakini ukweli unabaki pale pale kwamba huduma ya uinjilisti ni huduma ambayo kwanza kabisa kuna namna fulani ambayo ni huduma ambayo wengine wanaweza wakawa wameitwa kwa ajili ya huduma ya uinjilisti, lakini unakuta kiundani wanaenda kufanya huduma nyingine tofauti.
Okay.
Hatusemi kwamba ni vibaya, lakini ukweli ni kwamba asilimia kubwa wengi tunashindwa kusikia sauti ya Mungu anakuita katika eneo gani. Yeah.
Okay. Turejee sasa angalau tukufahamu kwa uzuri zaidi, na mtazamaji nafikiri ndio kiu yake hasa.
Ndio.
Tufahamu wewe umezaliwa wapi, makuzi yako, malezi yako, umezaliwa kwenye familia za watu ambao labda umekuta kuna msingi tayari wa kumjua Mungu.
Kwa haraka haraka historia yangu, hasa niseme kwenye historia ya kuzaliwa, makuzi pamoja na wokovu.
Ndio.
Mimi nimezaliwa kutoka katika mkoa unaoitwa Singida.
Okay.
Mimi ni mzaliwa wa Singida katika wilaya moja inaitwa Mkalama. Awali wakati mimi nazaliwa miaka hiyo ilikuwa ni wilaya ya Iramba.
Ndio. Okay.
Na nimesomea hapo kuanzia shule ya msingi, na baada ya hapo nilisogea kidogo nikapata nafasi ya kwenda masomo ya sekondari katika mkoa wa Pwani, Bagamoyo. Lakini zaidi sana nikaenda nikabahatika pia kupata elimu ya masomo ya chuo, nikawa nimesoma masuala ya biashara.
Ndio.
Lakini pia katika namna ya hii safari sasa ya wokovu, moja kwa moja labda niseme na wasikilizaji wa Promover TV ni kwamba mimi nilizaliwa kwenye familia ambayo wazazi nimewakuta wana misingi ya kidini, wana misingi ya makuzi ya wokovu, na si kwamba labda wao moja kwa moja na wao walirithi kutoka kwa wazazi wao, lakini ni neema tu ambayo sisi kupitia familia yetu ambayo ni baba na mama yangu, wao waliokoka wakiwa ni vijana.
Okay.
Kwa hiyo sisi wakati tunazaliwa, na mimi kwa bahati nzuri katika ndoa ile ni mtoto wa kwanza.
Okay.
Kwa hiyo tumejikuta tunakuwa katika makuzi ambayo tunajua kwamba kuna kanisa, kuna kwenda ibadani, lakini kama unavyoelewa ndugu mtangazaji, asilimia kubwa wengi tunakuwa tunazaliwa kwenye familia zinazokuwa na dini au udhehebu, lakini unakuta kiundani kabisa wokovu unakuwa haupo, kiasi kwamba tu hata ukienda shuleni utaulizwa kwamba wewe ni dini gani, na utaisema dini yako, na ikiwezekana unaweza ukasema na dhehebu kabisa kwamba mimi ni wa dhehebu fulani.
Yeah. Ni kweli. Ndio.
Na hiyo labda tu kabla sijasahau, moja kwa moja hiyo inatupelekea kwamba nchi yetu makuzi ya tunapotokea huwa hatukosi chimbuko.
Huwezi kukuta familia wanajiita sisi ni wapagani, ni wachache sana.
Kweli. Yeah, huwezi.
Kwa hiyo sasa mimi nimekuta huo wokovu upo, lakini nikawa ninaenenda kama vile kawaida, maana sikuwa na ule ufahamu wa moja kwa moja wa kujua kwamba wokovu unakuwa namna gani na huyu Yesu ni nani na anafanya nini katika maisha ya wanadamu.
Ah, okay. Kwa namna gani? Ah, okay.
Yeah.
Kiufupi ni kwamba umezaliwa kwenye dini.
Yes.
Ah, okay, sawa.
Yeah.
Na watu wengi na huwa wanashangazwa sana wanapoona watoto wa watumishi wa Mungu wakikengeuka. Unakuta mtoto wa mchungaji ni mvuta bangi, ni malaya. Yani wengi inawashangaza sana hiyo. Wanafikiri baba akiokoka, mama akiokoka, basi hata mtoto ameokoka. Jamani, wokovu ni wa mtu mmoja. Wokovu ni wa mtu mmoja.
Yes.
Okay. Kwa hiyo ukawa umekuwa kwenye familia ya namna hiyo, at least wanamjua Mungu. Sasa natamani kufahamu ile to be transformed kwako wewe ilikuwaje?
Historia yangu mimi ni ndefu kidogo, lakini kulingana na muda nitaomba niifupishe ili kama tutaweza hata muda mwingine tunaweza tukakutana tena hapa hapa Promover TV.
Yeah, okay.
Kifupi ni kwamba mimi kwenye makuzi hayo hayo ya kuwa katika familia ambayo ni familia ya kidini, nilikuwa katika makuzi hayo, lakini ulipoingia ujana huwa sipendi sana kuficha historia yangu, kwa sababu historia yangu ndio imenitengenezea ushuhuda hata leo naweza nikasimama na nikamtumikia Mungu.
Sawa sawa.
Na hichi labda ni share tu kwa haraka haraka ni kwamba mimi baada ya kuingia katika ujana nilikuwa ni kijana ambaye hawezi akatazamika mara mbili. Ni kijana ambaye nilijikuta sasa shetani amenivamia na kunipeleka katika mikumbo na katika tabia ambazo kiukweli hata jamii ilikuwa ni tabia ambazo hazifurahishi kwa kuzisikia na kuziona kwa macho yao. Maana shetani alinibeba nikawa nimejikuta sasa nimeingia kwenye dimbwi la matumizi ya vilevi kama vile pombe na vitu vingine vingi, sigara.
Ukawa unalewa.
Yes, nikawa ni mtu ambaye sasa ni kijana ambaye anakuwa kwenye makuzi ya kujichanganya sana. Hicho kitu kilinipelekea sasa nikawa ni mtu ambaye hata kanisani tena ikawa kwangu ni ngumu.
Yeah.
Hata kujua kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya kitu fulani kwenye maisha yangu ikawa ni ngumu, maana nilikuwa sasa ni mbobezi. Nilikuwa ni mbobezi ambaye huwezi kuzungumzia kwa haraka haraka ukanielewa, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa ni mtu fulani ambaye nilitekwa sana na huyu shetani. Maana nilijikuta nimeingia mpaka kwenye kuonjaonja na kujaribu madawa ya kulevya, namna ya kuwa na mahusiano ya hapa na pale ambayo si salama. Kwa ufupi, niliingia kwenye dimbwi la vijana waliopotea kabisa, na hata ilifika kipindi sasa wazazi wenyewe wakaona kabisa kwamba huyu kijana sasa hatufai, tumempoteza.
Tumempoteza tayari.
Maana pamoja na kwamba nilikuwa na elimu yangu ya kutoka chuoni, lakini haikunisaidia. Maana hata nilipokuwa nikihitaji kupata kazi mahali fulani, wakiangalia matendo ninayoyafanya na elimu nilionayo ni vitu ambavyo haviendani. Kwa hiyo jamii kiujumla ikawa imenitema, nikajikuta sasa ni mtu ambaye nachanganyikiwa.
Sawa sawa.
Kiufupi, nilikuwa ni mtu ambaye siwezi kuzungumzia sana kiundani, lakini nilipotea sana kiasi kwamba hata leo ninaposimama nikahubiri habari za huyu Yesu, ninamjua amenitendea mimi. Hajatenda kwa mwingine nikaona, isipokuwa ametenda kwangu.
Yeah. Ndio.
Na kama ametenda kwangu, maana yake yeye amefanya namna fulani ya kunitengenezea ushuhuda ili na wengine waweze kuona kwamba Mungu kumbe kweli huwa anatenda. Kwa hiyo nina ushuhuda, mtumishi wa Mungu. Nina ushuhuda mkubwa sana, na kama tutapata nafasi siku nyingine tunaweza tukaelezea kiundani.
Hongera sana. Tutaielezea zaidi.
Sasa niende kwenye jibu la swali lako moja kwa moja.
Ah, okay. Yeah.
Wazazi au familia fulani ya walezi hawawezi wakabeba hatima ya kiroho kwa watoto wanaowalea.
Ni kweli.
Hicho nimekiona kutoka kwenye familia yangu, maana ukiangalia kwa haraka haraka, mimi baba na mama walikuwa wanaenda kanisani vizuri na walikuwa wanafanya maombi, lakini haikusaidia kunizuia mimi kuingia kwenye urahibu wa madawa ya kulevya, ulevi na anasa za dunia kwa ujumla. Kwa hiyo hicho kitu Tuseme sawa, tunasema kwamba msingi unaanzia kwa wazazi, lakini kuna namna fulani ya kipekee ambayo Mungu lazima aingilie kati ili neema iende mbadilishe na kumtransform, kumbadilisha mtu kutoka katika hali fulani na kumpeleka katika hali fulani.
Ndio. Okay.
Yes.
Hongera sana.
Asante sana.
Inawezekana kabisa wewe unitazama sasa hivi, inawezekana upo kwenye hilo dimbwi ambalo mtumishi wa Mungu hapa alilipitia, na umejikatia tamaa. Umejikatia tamaa kabisa, unaona kabisa huyawezi mambo tena na umejiweka kwenye kundi la kupotea. Lakini Yesu alikuja kutafuta kilichopotea. Baadaye hapo tutatoa namba ya mtumishi ambaye angalau mnaweza mkashare moment kidogo, na akakushauri pia namna gani yeye aliweza kutoka huko na sasa yuko hapa anachapa injili kabisa. Anachapa injili na kama baadhi ya video chache ambazo unaziona akiwa mtaani akiendelea kuchapa injili.
Ndio.
Sasa mtumishi wa Mungu, nilikuwa natamani kufahamu sasa kwako wewe namna gani ambavyo uliweza kutoka direct kule japo kwa ufupi na kuwa sasa mwinjilisti na kuona Mungu katika zile kalama zile ambazo amezitoa, wewe ukaona Mungu ameniita katika eneo la uinjilisti na wala sio nabii ama na wala sio mtume wala mchungaji au mwalimu au zile kalama zingine.
Ndio. Ndio. Kwanza kabisa naomba nitangulie kwa kusema wito ni wa Mungu mwenyewe.
Sawa sawa.
Na huu wito kwangu ulianza kwa historia ndefu kama ninavyozungumza, ndugu mtangazaji, kwamba Mungu alinitoa pabaya sana. Na siwezi nikasema labda ni kwa ujanja wa akili zangu au kwa elimu au kwa jambo lolote au kwa mtu fulani kunishika mkono.
Ndio.
Sawa, kuna watumishi wa Mungu ambao wanaendelea kuomba kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya vijana. Hilo ni jambo jema sana. Lakini jambo moja ambalo nahitaji kushare na watazamaji wa Promover TV ni kwamba Mungu tayari yeye kwa namna ya kipekee alitutangazia ushindi.
Ndio.
Na kama alitutangazia ushindi, na ndio maana akamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo kwa ajili ya kutufia pale msalabani. Na hicho kabla sijaingia kwenye series hii ya kumtumikia Mungu nilikuwa sikifahamu. Lakini jambo moja ambalo ninamshukuru Mungu ni kwamba nilipata uelewa, na uelewa huu nataka kushare na watazamaji ni kwamba unapokuwa umefika kwenye hali ambayo sintofahamu, hali yoyote, iwe ni changamoto za kiuchumi, iwe ni changamoto za kiafya, iwe ni changamoto za kiroho tu kwa ujumla, au kwa namna yoyote ile umekuwa ukikandamizwa na yule mwovu shetani, hii si kwamba ndio mwisho wa maisha yako, isipokuwa tu kulingana na hiki ambacho mimi nimekipitia, unaweza kunielewa vizuri.
Ndio.
Nianze moja kwa moja kwa kusema kwamba kwanza kabisa nilikutana na neema. Neema ilianza. Na hii neema maana yake ni Mungu mwenyewe aliamua kunitafuta. Nakumbuka kwa haraka haraka Mungu alinifuata nikiwa baa katika mkoa fulani ambao nilikuwa ninaishi.
Ndio. Unakula na bata huko huko.
Yes. Yaani nilikuwa katika hali, vijana wanasema kwamba katika hali ya kujiachia na kula bata.
Yeah.
Kwa hiyo katika mazingira yale ilianza kama vile nasemeshwa sauti ndani yangu nikiwa baa.
Ukiwa baa.
Na huko sauti hiyo ilianza ni muda mrefu kidogo, toka mwaka 2017. Sauti ile ilianza kujirudia nikiwa niko baa, tena ikiwa ni usiku, majira ya kujirusha, vijana wanasema, kwa wale ambao wanapitia mambo hayo watakuwa wanaelewa. Kwa hiyo nilijikuta nipo katikati ya sauti kubwa ya muziki mkubwa, nikiwa tayari nimeshaweka vinywaji katika kinywa changu, maana yake nimelewa.
Na mezani bado vingine vipo.
Lakini cha ajabu cha kushangaza ni kwamba nilisikia sauti kama vile inanisemesha hivi, hapa ulipo wewe uko wapi na unafanya nini? Unajua Mungu aliyekuumba kwamba ana uwezo wa kukufanya chochote hapo ulipo. Baada ya kusikia ile sauti, mtumishi wa Mungu, nilijisikia kama vile nachanganyikiwa. Maana nikawa ninafikiria hivi, Mungu anatuonaje kweli? Kwa sababu nikipepesa macho yangu kulia kushoto, Nikiangalia nyuma yangu, nikiangalia mbele yangu, naona vijana wa rika fulani zuri kabisa ambalo tu, yes, mabinti kwa vijana ambao wana nguvu na wana uwezo kabisa kumtumikia Mungu.
Mabinti kwa wavulana.
Kwa hiyo nikawa ni mtu ambaye sasa hata zile pombe ambazo nilikuwa nimetumia zikawa zimeisha ghafla. Zilivyoisha ghafla kichwani, yes, nikawa ni mtu sasa ambaye sielewi nielekee wapi.
Zilikata.
Na sauti nyingi zikawa zinajirudia, ilibidi nitoke, niache kila kitu, niwaache hata wale ambao tulikuwa tumeongozana nao. Kwa hiyo ile sauti iliendelea, lakini baadaye, si unajua mioyo ya wanadamu ni mioyo migumu, mioyo ya jiwe, Biblia inazungumza.
Migumu sana.
Kwa hiyo na mimi nikawa mbishi, nikawa nashindana sana na ile sauti kwamba inawezekana ilikuwa ni mawazo tu. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda niliendelea kutumia vilevi zaidi ili nilewe zaidi, ikiwezekana nilewe kiasi kwamba nisisikie zile sauti, nizimie, yani nilale kabisa.
Usisikie zile sauti.
Kwa hiyo niliendelea hivyo.
Ulifikia hatua ya kunywa tabia ngapi kwa siku?
Mtumishi wa Mungu, naweza nisiseme idadi, maana nilikuwa ni mtu ambaye sasa kiasi chochote cha fedha ninachokipata, na ukiangalia sina mazingira mazuri ya kazi, basi tu inatokea ni kwamba vikundi au hata kama nimepambana nimepata kiasi fulani cha fedha kulingana na shughuli za hapa na pale, maana ajira hakuna. Kumbuka ajira hakuna, kosa ajira kabisa, mlango wa ajira umejifunga. Lakini ninapo pata kiu ya kwenda kupata kilevi, cha ajabu ni kwamba shetani anafungua mlango na nanijikuta ninapata kiasi kizuri tu cha fedha na ninapata kilevi.
Na unaenda unalewa.
Na baada ya kilevi manake hakuna kitu kingine chochote kinachoendelea. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kwa namna ya idadi naweza nisiseme ni idadi kiasi gani, kwa sababu nilikuwa ni mpaka sasa watu wanaanza kunishangaa kwamba mbona unatumia kiasi kikubwa sana cha pombe na bado wewe hulewi. Kumbe tayari fahamu zangu Mungu alishaanza kuzikamata kwa namna fulani, lakini tu kwa sababu ya ule ubishi na ule ujana nikaona hapana, hizi starehe nitamwachia nani? Haya, hata wale mabinti ambao ni girlfriends wangu nitamwachia nani? Na hizi starehe hivi nikiacha nitakuwaje? Na jambo lingine likaja kichwani, mtumishi wa Mungu, kwamba hivi inawezekanaje kijana kama mimi nikaachana na hizi starehe nikaenda kufuata njia ya wokovu?
Kwamba Ukayaacha masuria.
Na hapo hapo sauti zingine zikaja zikasema kwamba kichwani kwangu kwamba ukiokoka maana yake wewe umekuwa ni mtu mshamba sana, waliookoka ni washamba. Ananiletea sauti fulani, picha fulani fulani, lakini niliendelea hivyo takriban miaka mitatu.
Bwana wewe.
Miaka mitatu nikiwa sifai, kwa sababu ilifika hatua yes, yes.
Unapambana na sauti ya Mungu, hutaki kuisikia.
Na hapo sasa baadaye sauti ile iliendelea kuja ndani mwangu.
Ndio.
Na baada ya hapo Mungu alivyokuwa ni wa ajabu, aliniita rasmi sasa mwaka 2020.
20.
2020. Kama una kumbukumbu vizuri, ilikuwa ni kipindi cha corona.
Yeah, yes.
COVID-19 ndo ilikuwa imeingia nchini na taharuki zilikuwa nyingi sana duniani.
Nakumbuka mwezi wa 12 2019 hapo kuingia 2020.
Yes, yes, yes.
Yes.
Kwa hiyo kile kipindi, kwa sababu nakumbuka ile miaka 2019 pale mwishoni kuelekea na yes.
Mwishoni kule ndio imeanza kule China sasa kule.
Zile taarifa zilikuwa zinaenda kwa wingi sana, lakini hata na mimi sasa nikajikuta bado zile sauti zinajirudia, sauti zinakuja kwa wingi kichwani kwangu kwamba inabidi uachane na hivi vitu, hauoni hata mikusanyiko unakoenda unaweza ukasababisha matatizo.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku, kuna siku moja nikawa nimehudhuria baa fulani katika ule mkoa nilikokuwa, si sehemu nyingine, nilikuwa mkoa wa Dodoma. Yes, kwa sababu ndiko ambako nilikuwa ninafanya fanya fujo zote hizo.
Sawa sawa.
Na kwa bahati nzuri pale nilikuwa na network kubwa kwa sababu ndiko nilikosomea katika chuo fulani. Kwa hiyo sauti ile iliendelea kujirudia kwa kasi sana. Siku moja nikawa nimeenda sasa baa, na ile siku ndio ilikuwa siku ya kwanza sasa sauti ile inaanza kuja ya kukataa kila kitu ili kusikiliza ile sauti. Nilihudhuria kwenye baa fulani, kulikuwa kuna namna ya burudani nyingi zinaendelea, nikawa na rafiki wengi sana nilikuwa nao. Nilikunywa kiasi kikubwa sana cha alkoholi. Na baada ya kunywa kiasi kikubwa sana na usiku ukawa mwingi sana, kwa hiyo nikajikuta sina nguvu hata ya kutoka kwenye ile baa.
Ndio.
Na wale watu ambao nilikuwa nao, kumbe nikawa nimezungumza habari za kuwaudhi, kuwakera kidogo. Kwa hiyo wakawa wamenitupilia mbali. Sikuweza kupata hata msaada ule ambao unaweza kunisaidia kunifikisha sehemu nilikokuwa ninapumzika.
Yeah.
Basi usiku ule sikujua kilichoendelea. Ni kama mtu fulani ambaye alifenti.
Yeah.
Nikawa nimetoka bila kujitambua.
Nikawa nimepita kwenye barabara ambayo ilikuwa ina hatari kubwa sana. Nikawa nimedondoka kwenye mtaro. Lakini baada ya kupigwa na upepo, kile kibaridi cha saa 9, saa 10, saa 11 nikawa nimezinduka asubuhi.
Sawa sawa.
Sasa yes, na sina nguvu kabisa ya kuweza, kwa sababu hata nikiangalia vile nilivyokuwa navyo, simu, wallet, chenchi sina kabisa.
Upo kwenye mtalo.
Na nina majeraha.
Bwana we.
Yes, na nina majeraha katika mikono yangu na miguu kwa sababu nimeanguka. Kwa hiyo kilichotokea baada ya kupata nguvu kidogo, nikawa nimejisukuma na kujivuta mpaka nilipokuwa napumzika. Lakini kuanzia siku hiyo sasa nilivyofika kwenye kile chumba, kuna sauti ikaja ikaniambia kwamba sasa amua kuacha kila kitu na umfuate Mungu, umfuate Yesu, yeye atakusaidia. Baada ya kuamua tu hivyo, mtumishi wa Mungu, kwa sababu ya muda naomba nifupishe kidogo.
Ndio.
Baada ya kuamua hivyo, basi ndipo majaribu yalipoanza.
Yeah.
Sauti ya shetani ikawa imeinuka kwa kasi kubwa, ikaniletea ugonjwa mkubwa sana. Na ule ugonjwa sasa ulivyonipata ni kwamba nikawa ninaonyeshwa maono ya wazi. Ni mchana, niko chumbani kwangu nimejifungia, sina nguvu ya kutoka, sina fedha, lakini yakawa yanakuja maono kwamba kuna namna fulani nikiamua kumfuata Yesu basi shetani atanichukua kunipeleka kuzimu. Akanionyesha na starehe za kuzimu, kama tunavyojua mtumishi wa Mungu kwamba shetani ni mwongo.
Ndio.
Na hii ni story ndefu sana, kuanzia hapo na kuendelea mpaka siku napokea wokovu ni story ndefu sana.
Yeah. Okay.
Tutatafuta muda kupitia Promover TV, na amini kabisa kwamba tutashare vizuri.
Yeah, me na yeah. Yeah, of course nafikiri tutaitengenezea episode ya pili ya kuendelea hapo ili angalau tuwe na mwendelezo mzuri zaidi.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ukawa umeachana na hayo yote.
Ya, baada ya hapo nikawa nimeachana na haya mambo yote, na ndipo nilipopatwa na huo ugonjwa. Ugonjwa ulikuja ukanipiga kwa kasi kubwa sana, wengine wakajua kwamba ninaumwa COVID. Nilijifukiza, maana ilikuwa ni kujifukiza, lakini wapi. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu baada tu ya kukiri kwamba sasa nimeachana na kila kitu, neema ya Mungu ilianza kuonekana. Maana shetani alikuja akaniface live, akanifungulia screen live nikiwa ninaziona, akanionyesha mambo mengi sana, sauti nyingi sana zilikuja, lakini mimi niliamua kusimama na moja. Ndipo sasa maono yalianza kuja kwamba natakiwa kusimama katika eneo gani. Ndipo sauti iliponiijilia kwamba wewe unapaswa kusimama kwa ajili ya kusaidia watu, na wewe unapaswa kusimama katika maeneo makubwa ambayo nitakuelekeza. Mungu aliniambia atanielekeza. Kwa hiyo eneo la kwanza nililoelekezwa ni eneo la kushughulika na nafsi za watu, na baada ya kufanya injili ili watu waweze kumjua Yesu na huyo Yesu awasaidie katika maisha yao kwa ujumla wao.
Chapa injili.
Kwa hiyo ndivyo nilivyoanza kusikia ile sauti.
Okay.
Kwa bahati nzuri kuna mtumishi mmoja wa Mungu, naomba nimuhifadhi, nilikimbia kwake nikaomba msaada, akaniombea. Aliponiombea nikafanya sala ya toba, nikampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nilikuwa mshirika wa kawaida kwenye lile kanisa nikiwa ninajifunza mambo mawili matatu. Sikuweza kuinuka moja kwa moja kwenye utumishi, lakini nilikaa chini ya uangalizi wa wachungaji ili waweze kunielekeza njia. Maana tayari Mungu alishazungumza na mimi, lakini sijui ni wapi pa kuanzia.
Sawa sawa.
Mtumishi wa Mungu ni neema ya ajabu sana. Nilikuwa ni mwoga hata wa kusimama mbele za watu watano ili nikasema lolote. Hata tukiwa katika familia kuzungumza ilikuwa ni mtihani. Lakini cha ajabu ni kwamba Mungu alienda moja kwa moja kwenye kinywa changu na kwenye moyo wangu, akanisafisha nikawa mtu mpya. Kiu za pombe ziliisha kabisa. Kiu za anasa za dunia ziliisha kabisa. Kimoja ambacho Mungu alikipandikiza ndani yangu, alinipa neno. Na lile neno likatengeneza kiu ndani yangu.
Sawa sawa.
Lile neno likawa linafanya kazi mpaka leo tunavyozungumza. Nilipata kiu ya kutafuta maarifa ya kiungu, na Mungu aliendelea kunifundisha kupitia watumishi, kupitia ndoto, kupitia familia yangu yenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo niliendelea hivyo, nikaendelea zaidi na zaidi, nikapata kiu ya kumjua Mungu zaidi, nikajua namna ya kusimama mbele za Mungu ili niweze kupata uwepo wake na kumsikia. Nikajua namna ya kulitega sikio, jinsi ya kutengeneza jicho ili kuweza kuona Mungu anakupeleka wapi. Niliendelea hivyo mpaka sasa nimejikuta nikapata ule uamsho wa kuingia front moja kwa moja kwa ajili ya kuifanya injili ya kuwafikia watu wote.
Kama vile maandiko yanavyotuelekeza kwamba enendeni ulimwenguni mote,
Ulimwenguni mote mkaihubiri Injili.
mkaihubiri Injili na mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu. Yes.
Hongera sana, hongera sana.
Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu.
Mungu mwaminifu sana, Mungu mwaminifu sana.
Amen. Amen.
Sasa nilikuwa nafuatilia video zako baadhi kwenye mtandao wako wa Facebook ukichapa Injili, ukichapa Injili mtaani na hii unaifanyaje?
Ndio. Ndio.
Yaani ni kwamba unaalikwa kwenda kuchapa Injili ama unaandaa mwenyewe makongamano kwenda kuwahubiria watu?
Kwa haraka haraka, safari ya kumtumikia Mungu inahitaji sikio la Mungu liwe ndani yako.
Ndio.
Maanake unapokuwa na sikio la Mungu ndani yako, unafungua sauti ya Mungu kuingia na kukuelekeza kwamba unapaswa kupita wapi.
Ndio.
Binafsi mimi nilipata kiu, ila sikujua ni wapi nikimbilie. Na ndio maana baada ya kuona kwamba nina mzigo wa kumtumikia Mungu katika kufanya kazi ya kuihubiri Injili, nilijikuta sasa Mungu anatengeneza yeye mwenyewe connection. Ilitokea tu kwamba sasa nikiwa ninahudumu kanisani inawezekana, ilifika kipindi ikawezekana hata wale ambao nilikuwa ninafanya nao ibada pamoja walinipa nafasi, ila sikuwaangalia wao, bali nilimwangalia Mungu kwamba Mungu tayari sasa ameanza kunitengeneza ili kunipeleka kule katikati ya mbwa mwitu, mimi niliyo kondoo nipeleke habari ya mwana kondoo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikubali, japokuwa mwanzo ilikuwa ngumu kidogo, kwa sababu nilikuwa nikiangalia wenzangu wanavyofanya naona kama mimi kweli nitafaa, nitaweza kweli, na yale yote niliyokuwa nayafanya nilikuwa najihukumu. Lakini baadaye niliendelea kufundishwa na niliendelea kufuata maelekezo ya Mungu, nikajikuta sasa kulingana na huduma nilionayo kwamba nina uwezo wa kufanya popote na muda wowote. Kwa hiyo ilifika kipindi kwamba kupitia makanisa mbalimbali bila kuangalia dhehebu, mimi nilienda kufanya kazi ya Injili. Niliitikia kwa mwitikio mmoja kwenda kufanya kazi ya Injili. Lakini sio hivyo tu, kulingana na mipango na mikakati nilionayo, moja kwa moja ni kwamba ninawiwa kufanya kazi kulingana na Mungu anavyonisemesha kwamba kuipeleka Injili zaidi na zaidi. Na hii Injili inaenda namna gani? Si tu kwa kualikwa na makanisa fulani, lakini pia hata kwa namna Mungu atakavyoniwezesha, kama hivi mnavyokuja, kama hivi ninyi ambavyo Mungu ameendelea kuwainua kama vijana ambao mmechungulia na kuona kabisa kwamba kuna kila sababu ya Injili kuifikia dunia.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Kwanza niwapongeze kwa hatua hii kubwa, kwa sababu ni mguso wa kimungu kabisa, wala si kwa akili zenu, maana mngeweza mkafanya lolote lile ambalo linawezekana, lakini mmeamua kuchungulia mkaona kwamba muibue vile vipaji na vipawa na huduma ambazo Mungu ameziachilia kwa watumishi kama sisi ambao tumeingia sasa na kupata ule mwito wa kipindi hiki na zamani hizi.
Ndio. Ndio, ni kweli.
Na hiyo sasa niseme tu moja kwa moja kwamba nina mpango wa kuendelea kufanya injili popote nchini Tanzania pamoja na nje ya Tanzania kadri Mungu atakavyoniongoza.
Ndio.
Lakini pia hata mialiko, kama kuna yoyote anawiwa kufanya injili, kufanya mikutano ziwe ni yes pamoja na mimi, maana yake nafasi ziko wazi.
Pamoja na wewe.
Ama kama anaandaa semina za ndani, Mungu ametupa neema pia, amenipa neema ya kuweza kufundisha pia. Mungu amenipa neema pia ya kufanya kile ambacho anakiachilia ndani yangu, chochote kile ambacho kinawezekana kufanyika kupitia neema ya Mungu, basi naweza kukifanya. Kwa hiyo tutakuwa tuna mikutano ambayo itaendelea, tutaendelea tu kuileta na kuitangaza kupitia TV.
Okay.
Kwa hiyo niwakaribishe sana watazamaji wa Promover TV ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu iweze kuwafikia wengi zaidi.
Ndio. Sawa.
Amen.
Sasa watu wakitaka kukupata wanakupataje? Mawasiliano yako sio mbaya sana kama utatuachia hapa na angalau na mitandao yako ya kijamii pia unatumia majina gani pia?
Mimi kwa haraka haraka nianze moja kwa moja na nambari ya simu ambayo inapatikana. Unaweza ukanipigia simu namba 0622 6000 40. Nitarudia 0622 6000, halafu mwisho namalizia 40. Lakini zaidi sana kama una uwezo wa kutembelea kwenye mitandao ya kijamii, sana sana unaweza ukanitafuta kwa njia ya Facebook. Hapo unaweza ukanipata kwa jina la Nathania Yona. Kitafuta hapo utaniona na baadhi ya video ambazo tumejaliwa na Mungu kuzipeleka hewani, basi utakutana na mafundisho, utakutana na vitu vingi ambavyo vinaelezea habari za Injili. Yes, yes.
Okay, sawa. Mimi nikushukuru sana, nimefurahi kusikia vile Mungu alikuita, namna ya wito wako ulivyokuwa mpaka sasa umeamua kuachana na hayo yote ili uweze kuichapa Injili. Mungu akubariki sana.
Amina, amina. Amina, amina.
Mimi nafikiri tukipata muda tena tutaendelea pahala angalau tuwafikishie watazamaji wetu wa Promover TV.
Amen.
Sawa. Mtazamaji wetu wa Promover TV, naamini umebarikiwa na mazungumzo yetu haya ambayo tumezungumza na mtumishi wa Mungu. Vile Mungu alivyoweza kumuita ni kwa namna ya upekee kabisa kutoka huko ambako alikuwa akiishi maisha hayo ambayo hayakuwa ya kumpendeza Mungu, na mpaka wito wake umeweza kukamilika na sasa anaichapa Injili. Kwa kweli kuna pahala pa kujifunza. Inawezekana unaye ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako, inawezekana ni mtu wa namna hiyo ambayo mtumishi alikuwa akiishi. Unaweza ukashare naye ujumbe huu akaona vile Mungu anaweza akamtoa mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na akaachana kabisa na hayo ambayo hayapendezi machoni pake. Watu wengine wanajikatia tamaa kulingana na kuona wamedumbukia zaidi, lakini Mungu bado ni mwaminifu, yeye anafanya na bado anatenda. Sisi tukushukuru sana kwa wewe ambaye umetenga muda wako wote kwa ajili ya kufuatilia wito wangu nyingine hii. Tukushukuru sana, endelea kutusapoti ili tuweze kuwafikia na watu wengine. Jamani, tunatamani kuendelea kufanya mazungumzo hapa, lakini muda wetu hauruhusu tena, ili mambo mengine yapate nafasi pia. Kwa niaba ya wote ambao wameweza kuhakikisha mazungumzo yetu yameweza kukufikia kwa uzuri kabisa, mimi naitwa Pasco Kadushi, wengine wananiita PK, na alisimamia video hii pamoja na sauti zinakufikia kwa uzuri kabisa ni kijana wetu mpendwa kabisa anaitwa Devi Lukangala, na mhariri anaitwa Jacktan Msafiri. Uwe na wakati mwema sana, tukutane kwenye wito wangu nyingine ambayo Mungu atatujalia. Ni nani tutakuwa naye? Waendelea kuwa pamoja na sisi. Wow.
Promover TV, a home of testimonies.